Karibu msikilizaji katika simulizi mpya kabisa ya mapigano na upelelezi iitwayo Dakika ya 98. Nani anahusika? Kabla tujaanza simulizi yetu, nikupe dondoo ya nini kitajiri ndani ya simulizi yetu Dakika ya 98. Unaambiwa miaka 9 toka kilipotokea kifo cha Rais Mabelo Babo Ntibazonkiza nchini Tanzania. Kitengo cha usalama wa taifa wanapewa taarifa za shambulizi la hatari ambalo limefanyika kwenye gereza la Ngaragba, gereza maarufu la wanaume jijini Bangui huko nchini Afrika ya Kati. Ndani ya gereza hilo alifungwa Dr. George Daktani kwa kosa la kuhusika na mauaji ya Rais Mabelo Babo Ntibazonkiza. Sio taarifa nzuri, lakini hawazitilii maanani sana, kwani waliamini daktari huyo hataweza kurudi nchini Tanzania. Tena waliamini ataishi nchini Afrika ya Kati kwa kujificha sana, kwa kuwa anajua akikamatwa atarudishwa gerezani. Kosa kubwa sana wanalifanya, kuchelewesha kufikisha taarifa hiyo kwa mkurugenzi mkuu wa kitengo hicho. Wanafikisha habari hiyo wiki mbili zikiwa zimepita toka tukio hilo lilipotokea, na mkurugenzi huyo haraka sana anatuma watu kwenda nchi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati kumtafuta Dr. George Daktani popote pale alipo. Wanamtafuta kila kona ya jiji la Bangui wakishirikiana na majasusi wa nchi hiyo, lakini hakuna wanachoambulia. Wanamkosa na kurudi nyumbani wakileta majibu kuwa mfungwa huyo alikufa kwenye shambulio lilokuwa limefanyika gerezani hapo. Inapita miezi 6, kamera za askari wa kimataifa wanaolinda amani kwenye mji wa Kivu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinamnasa Dr. George akiwa anafanya shughuli za uvuvi kusini magharibi mwa ziwa la Kivu kuliko mji wa Bukavu. Haraka wanatuma watu watatu wa nguvu kwenda kumwangamiza Dr. George Daktani huko huko aliko kabla hajapata wazo la kurudi nyumbani. Walipofika huko wakagundua kumfikia mtu huyo sio kazi ndogo. Kwenye kijiji kilichopo pembezoni kabisa mwa ziwa hilo ndipo alikokuwa akiishi daktari huyo. Kukifikia kijiji hicho ilikuwa ni hatari sana, kwani kilikuwa kimezungukwa na msitu mkubwa ambao ilikuwa ni makazi ya waasi. Wakiwa wanawaza nini cha kufanya, usiku wa siku hiyo waasi wanavamia kambi hiyo na kuua baadhi ya wanakijiji baada ya kupewa taarifa kuwa ndani ya kambi hiyo palikuwa na mashushushu wa serikali. Watu wa kazi waliotumwa kumua daktari huyo wanarudi nyumbani na taarifa za kifo cha daktari huyo kwenye shambulio hilo la kutisha. Mwaka mmoja unapita wakiamini kweli mtu alikufa kwa mara ya pili sasa, lakini siku moja Dr. George Daktani anaonekana akiwa ndani ya gari moja lililokuwa linaingia ndani ya nchi ya Tanzania likitokea nchini Burundi. Wanatumwa watu tena kwenda kumaliza kabla hajafika jijini Dazul, lakini hawa waliotumwa hawarudi. Wanakuta wamekufa kwenye hoteli walikuwa wamefikia, na kifuani walikuwa na alama ya kiganja cha mtu ambayo mwili ulivimba na ilionekanika vizuri sana. Dr. George anatafutwa kwa hali na mali, donge nono linatangazwa kwa atakayempata au kutoa taarifa za uhakika wapi alipo daktari huyo bingwa wa matatizo ya macho. Mauaji ya kutisha yanaanza kutokea na muuaji alikuwa anaacha alama ya mkono kifuani mwa watu aliokuwa amewaua. Amani inatoweka miongoni mwa watu ambao walikuwa hapo kwenye njia moja na watu waliokufa na kukutwa na alama hiyo. Kitengo kinaingia kwenye ugumu sasa. Wana kazi ya kuwalinda watu hao na pia wana kazi ngumu ya kumtafuta daktari huyo Dr. George Daktani. Bila shaka wanaouliwa ndio walikuwa wanahusika na mauaji ya rais. Lakini Dr. George Daktani mwenyewe anasema chanzo cha mauaji hayo ni dakika 98. Swali, nani anahusika? Nini chanzo cha dakika 98? Basi karibu tuupe chakula ubongo kwa simulizi hii tamu kweli kweli ya upelelezi na mapigano iliyotungwa na mtaalamu George Daktani SR. Ikisimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Kisa kamili cha simulizi ya upelelezi na mapigano sasa kinapatikana ndani ya SMix App. Hii ni Android application inapatikana pale Google Play Store. Kama unatumia iPhone tucheki sasa hivi kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Kujipatia simulizi sasa hivi, msimu wa kwanza wote unapatikana mpaka mwisho kabisa. Tukutane katika mwanzo wa simulizi tamu kweli kweli ya upelelezi na mapigano, dakika ya 98. Nani anahusika? Karibu.